Unaweza kweli ukatoka ukakaa na wenzako kwenye staff room pale ukafurahi kwamba na mimi ni mwalimu. Hapana, lazima ujisikie unyonge, ujisikie aibu. Kwa hiyo tufundishe, na wakuu wa shule msimuonee haya mwalimu yoyote anayefanya uzembe, asiyefundisha, mripoti kwa raia, basi atuondokee pale, aje mwingine ambaye anaweza kufundisha, sababu walimu wako wengi tu wasomi ambao wanaweza kukusaidia hili. Kwa hiyo hili ni lazima walimu wafundishe na mwafuatilie kweli kwamba wanafundisha, maandalio yao mwakague, wanafunzi wanasemaje, reaction ya walimu amili ya wanafunzi, wanafurahia kweli kuwa na mwalimu darasani, au akifika pale hata ufundishaji wake alimradi dakika zake ziishe pale, aingie mtaani akakimbizana na shilingi. Hata walimu kama wale tusiwape nafasi kwa serikali, tusiwape nafasi kabisa. Wanalipwa mshahara, lakini kwa nini somo lako wewe unafeli kila wakati?
Si yale tu yanayofanywa na serikali kwa maana ya ngazi ya taifa, lakini yale ambayo yametokea kipindi chote ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekuwepo hapa kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Pwani ulioikuta wakati unafika, tukizungumza mambo ya miaka 5 iliyopita kwenye swala la elimu ni tofauti sana na Pwani ya leo. Lakini pamoja na hayo, mabadiliko makubwa ambayo tunayo kwenye tukiangalia alama za ufaulu kama nilivyosema, lakini tukiangalia hata miundo mbinu ambayo kuna mabadiliko mengi na makubwa yameendelea kutokea kwenye maeneo yetu ya shule, pamoja na changamoto zote zilizosemwa, bado tuliona kwamba ni vema walimu tukae pamoja kwa nia moja tu ya kutaka kujadili, tujadiliane na tuangalie kwa nini ufaulu wetu ni mzuri, lakini kasi yake ya kwenda kwenye uzuri ni ndogo.
Changamoto za miundombinu, changamoto ya vitendea kazi na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na changamoto hizo, bado kiwango cha ufaulu kwa shule zetu za serikali hakiridhishi. Hilo naomba tuseme ukweli, pamoja na ufaulu huu tunaouona, lakini tukienda kufanya analysis kwenye matokeo yetu, shule zetu za serikali bado hatufanyi vizuri kama vile ambavyo tunategemea tuwe tunafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimesema, changamoto ni nyingi, lakini pia bado kuna baadhi ya shule bado ziko kwenye mazingira mazuri. Kuna baadhi ya shule bado zina walimu wa kutosheleza, na kuna baadhi ya shule tuna mtaji mkubwa. Shule za serikali tuna wanafunzi wengi. Ukiangalia shule zetu za serikali huwezi kufananisha na shule zisizo za serikali. Shule za serikali unaweza kukuta nyingine na wanafunzi 10 tu, lakini sisi bado tuna mtaji wa wanafunzi.